Tulikuwa hapa wiki tatu zilizopita kwa ajili ya kukagua kazi inaendelea kwenye mradi huu wa ujenzi wa bandari. Kama mnavyofahamu, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta hapa shilingi bilioni 266 kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya uvuvi, bandari ya kisasa. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba mkandarasi aliyepewa kazi hii anafanya kazi hii kukiwa na usalama, kukiwa na amani, lakini pia kuona kwamba kazi ambayo imepangwa kufanywa inakwenda kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo tumekuwa tunakuja hapa mara kwa mara ili kuona kama kuna mkwamo wowote tuweze kujua namna gani tunaweza kufanya, lakini pia kusimamia ili kazi hii iweze kwenda vile inavyotakiwa. Kwa hiyo tangu tumekuja hapa wiki tatu zilizopita mpaka leo kunaonekana kuna maendeleo makubwa sana. Jengo moja lile tuliloona kule mwisho ndilo ambalo lilikuwa limeshapanda limefika juu. Haya majengo mengine yote yalikuwa hayajaanza, yalikuwa kwenye msingi, lakini sasa tunaona ambavyo kasi ya ujenzi inakwenda kwa kiwango cha kuridhisha. Na kule mwisho baharini kule bado walikuwa wanasuka nondo, lakini sasa tumeona kipande kikubwa wameshamimina, wanaendelea kumalizia kusuka kipande cha pili, na wanasema miezi miwili ijayo, miezi mitatu pale watakuwa tayari wamemaliza ujenzi. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba hii kazi itakwenda kama ilivyopangwa na kama ambavyo wao wanatoa ahadi yao kwamba spidi yao inakwenda kulingana na mpango kazi ambao upo. Ni matarajio yetu kwamba bandari hii itakamilika kwa kiwango kilichopo, kwa sababu kwa macho ya kawaida tunaona ubora wa majengo. Tunaona ubora wa majengo. Kwa hiyo wakienda hivi na kwa usimamizi ambao tunaufanya, tuna uhakika kwamba tutapata bandari bora na ambayo itakuwa ni mkombozi wa uvuvi kwenye kanda hii, lakini itakuwa ni chanzo kikubwa cha uchumi kwenye nchi yetu.